Mgomo wa wauguzi katika kaunti ya Busia umeendelea kushika kasi baada ya wauguzi hao kusitisha baada ya serikali ya kaunti ya Busia kwamba imewapuuza. Wauguzi hao wanasisitiza kuwa hawatarejea kazini hadi malalamishi yao yatatuliwe. Wauguzi hao wamekuwa kwenye mgomo kwa wiki moja sasa. Jane Cherotich anatuarifu zaidi.
Wauguzi hawa waliandamana hadi katika makao makuu ya serikali ya kaunti hiyo, afisi ya bodi ya ajira kwa wafanyakazi wa umma na vituo mbalimbali mjini Busia, wakilalamikia hali ya serikali ya gavana Paul Otuoma kudinda kutekeleza ahadi yake ya kuwapandisha vyeo na kuwalipa malimbikizi ya mishahara yao.
Promotions ambazo serikali hii ilikuwa ipeane wauguzi mwaka jana mwezi wa 10, hadi sasa hakuna barua hata moja imetoka. Tumeenda ku employer ambayo ni board ya Busia County Public Service Board. Kila mara tukienda kule hakuna yeyote ambaye anapatikana ofisini. Tumekuwa kule wiki jana hawako, wiki hii hawako, na wananchi wa Busia ndio wale ambao wanaendelea kuteseka. Hawa mabwenyenye hawateseki, maanake wakigonjeka wao Aga Khan hospitali iko.
Aidha, wameisuta serikali ya Busia kwa kile walichokitaja kama kupuuzwa kwa malalamishi yao.
Wakati koti iliamua turudi kazini, tuliheshimu koti tukarudi kazini. Januari mwaka huu koti iliamua gavana alipe salary arrears na peane wauguzi promotion vile inavyohitajika. Gavana Gibson Topista Onyuria wakachukua 238 million kutoka kwa assembly ili walipe 63 million yenye sisi tunadai. Tujui panye hiyo 238 million ilienda, kwa sababu hata 63 million hazikulipwa.
Wauguzi hao wanadai kuwa mwajiri wao amefumbia macho masaibu katika sekta ya afya na kuhatarisha maisha ya wakazi.
People are getting services like immunization. People are getting mothers who are being conducted deliveries. Currently, the mothers are delivering at home. We are likely to have an outbreak of communicable diseases like measles just because this governor looks very ignorant. You cannot understand whether they understand what we call a health system management and development. There are three pillars, and one of the pillars, it talks about finance. You cannot run a government without proper finance, and you must have proper priority. What was about human resource? These are the professionals. If you are not having the human resource, what are you going to deliver?
Hata hivyo, katibu wa kaunti ya Busia Oscar Juma amesema kuwa marupurupu wanayolalamikia wauguzi hao yatalipwa kuanzia mwezi huu wa Aprili.
That issue is being addressed and it should be carried on their April payslip. So in short, what we are saying is that the two grievances that are being raised by the nurses are being addressed by the county, and we therefore just call for their patience.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.